Godoro lako uondoke. Kwa kupona kwake ilikuwa ni kujitwika godoro na kuhama mahali alipo aende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya aliambiwa akawatie mafuta akina Yehu na akina Elisha Dameski. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Paulo huyu mtume tunayemwona tunayemsoma alikutana na Yesu njiani akiwa anaelekea Dameski. Bwana asifiwe. Okay. Ibrahimu alikutana na Melkizedek yule kuhani mkuu aliyempa mkate na divai. Ibrahimu akatoa fungu la 10. Walikutana sehemu moja inaitwa Dameski. Kwa maana hiyo Dameski ilikuwa ni lango la vitu kuzaliwa kwa hawa watu. Ilikuwa ni sehemu kama ilivyokuwa Patmo kwa Yohana. Shetani anaweza akakupiga vibaya sana, akakuondoa kwenye ile kazi, anafikiria ya kwamba umeisha, lakini kumbe anakusukumia kuingia kwenye location ambayo inasababisha mbegu yako iende kuzaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unaposukumwa kuingia kwenye location nyingine, usiogope. Kuna kitu kingine tutakiona ili kusudi iweze kuzaa ile mbegu. Lakini pia tunaona Yakobo alikuwa hamjui Mungu mpaka alipofika sehemu moja inaitwa Betheli akakutana na Mungu. Kwa nini Betheli? Kwa sababu pale Betheli Ibrahimu alitoa sadaka akamjengea Mungu madhabahu. Ndio maana aliona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Alafu akasimama akasema kwamba sikujua hili ni lango la Mungu. Akasema hii ni nyumba ya Mungu na ni lango la mbinguni. Akaogopa kwa sababu amemwona Mungu kwa uso. Mungu akamwambia usiogope, usiogope. Lakini kilichomfanya akutane na Mungu ilikuwa ni location. Bwana Yesu asifiwe. Mahali. Mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una jambo la kuomba.